Residents of Chepkaka village in Bungoma County have grappled with serious water shortages, but not anymore.
That's right. On Eco Journal tonight, Sharon Momanyi tells us how this community has boosted their access to clean water by protecting their natural water sources.
Getruda Kituyi craftily balances a pot of water on her head and another small container on her free hand. Water is plenty and it is clean. She can easily and safely cater for her family and livestock, which has not always been the case.
Futa msongamano wa maji, tunachota maji kwa njia ile mzuri, tunatumia maji mzuri, hata ng'ombe yangu inakunywa maji mzuri, hata mboga yangu ninamwagilia maji kutokana kwa hiyo mto.
Residents of Chepkaka village have the Namunwa spring as their source of water. For a long time, this was the face of the spring.
Mvua ikinyesha sana, matope nini na nini vinajaa kwa kisima. Sasa tukikuja na mtungi tukijaribu tuchote maji, tunaona maji imechafuka, watu wanapata magonjwa yenye tulikuwa tunatibu, tunatumia pesa nyingi.
Hali ya mazingira kuhusu maji ilikuwa mbovu, kwa sababu maji katika mito yetu ilikuwa imebadilika, rangi imebadilika, na kiasi maji kilikuwa kimepungua. Ikawa sasa haja tuone tutafanya nini ili tuone maji ikiongezeka na tena rangi ya maji ikipungua.
But the residents then decided that enough is enough. They formed their own Water Resource Users Association, through which they advocated for and implemented the protection of the Namunwa spring. With support from the Kenya Water and Health Organization, the association gave the spring a different face. Now it is just as clean and safe as the water it provides.
Mambo yamebadilika hapa, watu hawangechota maji zaidi ya watu 40 kwa mchana. Sasa hizi wanaweza chota maji zaidi ya watu 200 kwa mchana, kwa sababu maji inachotwa kwa urahisi, haisimami, haipungui, na tena maji yenyewe ni safi, ishazingiriwa, ni safi.
Kenya Water for Health Organization has been funded by UK Aid and Government of Sweden through ACT. ACT is an acronym for Act, Change and Transform. And they got funding to do a project entitled Promoting Water Governance Through a Human Rights-Based Approach. So as we came in as CWAHO, we did a baseline survey and established that most of the issues on water resource management were based, had gaps in terms of information.
We are applying what you call human rights-based approach to water governance, where we are training communities and the duty bearers, those who supply the water, that what are the obligations, what are their mandates in terms of providing water to the communities.
The residents sing songs of celebration and joy. Now they can afford to. The spring has unified the community. There are no more conflicts which were caused by scrambling for the available water.
Watu walikuwa wanakanyaga, hata tukitoka wengine wanaoga ndani, ng'ombe zinakuja zinakunywa ndani. Sasa wewe unangojea ng'ombe zikitoka, alafu ikuwe mzuri ndio uchote uende. Unaona sasa ilikuwa vibaya sana.
Maji kweli hakika tulikuwa tunasosana, hata mipira zilikuwa zinapasuka, hata kwa sababu tunachota maji na mkebe, maji hata wengine walikuwa wanalala huko mtoni, na hata kuna wakati mwingine alikuja akalala mtoni akasinzia mpaka mzee yake akalete mtoto akamlalisa hapo.
Hata mama akiwa nyumbani, mtoto mdogo anaweza chukua maji kwa muda mfupi. Mama wanachukua muda mfupi kuchukua maji, na tena hii maji imesaidia watu wangu wa soko ya Chebukaka ambao ni wakaaji wa hapa, wa hoteli wanachukua muda mfupi. Shule ambao siko karibu kama Chepkaka Boys Primary, Chepkaka Girls Primary, Chepkaka Second School inawasaidia sana, na ugonjwa wa typhoid umepungua kabisa.
The water, coming from a natural source, is safe enough for the community to drink and use for household needs. Since its protection, the Namunwa Spring now provides clean and safe water to over 500 households Here in Chepkaka village, the Water Resource Users Association further plans to enhance the economic welfare of members of this community by further constructing fish ponds and bottling the water. Sharon Momanyi for KTN in Chepkaka village, Bungoma County.